TV3. TV3. Game on.
Kataliwa kufanya mambo yake. Ni moja kati ya wachezaji hodari sana katika ulimwengu wa sasa. Inawezekana umri umesogea sana kwa Cristiano Ronaldo, lakini haiwezi kutoa yale mengi ambayo ameyafanya akianzia Sporting CP, Sporting Lisboa, lakini baadaye akaenda Manchester United, Real Madrid, akapita Juventus na kurejea tena Manchester United. Lakini kwa sasa Al Nassr ndio yuko na mkataba wake uko katika mwaka wa mwisho, ni ule mwaka 2025 mwezi Agosti ndiko ambako mkataba wake utakuwa ukitamatika. Haya, Cristiano Ronaldo akiwa amepiga hatua za kimahesabu, akili kumkichwa, macho yote katika ball. Cristiano! Yes, ameikosa target. Ye mwenyewe anajua kwenye kile ambacho amekifanya, alipaswa kufanya zaidi ya kile ambacho amekifanya. Hii hapa Cristiano Ronaldo kisafiri na ameusafirisha mpira, umekwenda mbali sana ule, kikosa target. Melson Fahad upande wa kulia bado upo sehemu ya kucheza. Hata hivyo mwamuzi ameashiria kuwa ni madhambi yamefanyika, faida wanakuwa nayo Al-Taawon. Sadio Mane akiwa anaonyesha kuwa tuanzie huko kukaba kwao, na amezoea staili namna hii. Alikuwa akicheza kwenye ubora wa hali ya juu katika ile gegen pressing akitumikia Liverpool chini England, lakini safari yake ilianzia vyema sana akiwa na Southampton. Amekuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweka historia ya kipekee akiwa na kikosi cha Senegal, akisaidia kutoa AFCON. Haya, Pirishwa mali Al-Taawon anajaribu kucheza mpira, umerejeshwa kwake Bento, analazimisha kuweka mpira ule. Yamik Report, Sadio Mane, control nzuri ya mpira, soft touch, first touch ilikuwa bora sana ile. Marcel Brozovic pitisha kwake Otavio, anao mpira bado tena, anaiweka kwa uzuri kwake Abdullah, weka upande wa pili, Ebrishwa mali ile, watafanya nini sasa? Jaribu kuweka mambo, Ahmed rejesha mali chini ile kwake Abdullah Khaibari, Marcel Brozovic, naomba irudiwe ile. Tayari katika dakika 14 hizi assist ya Cristiano Ronaldo ikamweka Ayman Ahmed katika nafasi nzuri na amewatanguliza Al-Taawon. Sadio Mane ametafutwa katika nafasi nzuri, ni moja kati ya wachezaji wenye energy ya kutosha sana. Sadio Mane amepita katikati yao, imewekwa kwake kumtafuta Cristiano Ronaldo, setup nzuri, weka upande wa pili, lakini imekataa, kikataa tena kwa mara nyingine, lakini Ahmed ameiweka katika nafasi nzuri sasa. Sultan ameingia, Sultan weka cross upande wa pili kumtafuta Cristiano Ronaldo, amekataa. Kimbilia tena Alex Ceres, jaribu kumvesha mtu kikoi, imekubali ile Alex Ceres, lakini mikono nayo imetumika kama sehemu ya kujitengenezea nafasi ya kwenda kushambulia. Alex Ceres jaribu kuonyesha uhai kwenye eneo la kushambulia. Alex Ceres walidominate kweli kweli, na katika mchezo ule wa fainali Al Nassr pia walikuwa katika nafasi nzuri. Haya, imepitishwa pasi ile, imekwenda katika nafasi nzuri, yuko na mpira Musa Baro amewekwa chini, mwamuzi anaona memeza filimbi. Ayman Ahmed mfungaji wa bao pekee mpaka hivi sasa. Wow, ameachwa mtu vizuri mno. Otavio ni moja kati ya wachezaji wa nyumbufu sana. Marcelo Brozovic cheza na Cristiano Ronaldo na mpira, acha tuone Al Nassr, lakini madhambi yamefanyika, mwamuzi anasema twende. Madhambi ya kimpira hayo. Flavio Bahusanyi ameiweka upande wa pili. Haya, anatafutwa Al Nassr sasa katika nafasi nzuri, cheza mpira katika eneo zuri, cheza lakini amekwenda kukataa Bento. Eneo zuri sana akiwa ameingia Mohamed Mazuki, aliingia kwa kasi namna yake. Mohamed Mazuki alikuwa kabi. Mohamed Mazuki alikuwa kibi, alipitisha mali ile lakini alishindwa kumalizia vizuri mpira ule. Fahad Mohamed Safiri, Flavio Medeiros, lakini hili lilikuwa jaribio jingine.
Tana mpira lakini ameshindwa kuutumia vyema. Fahad Mohamed bin Jumaya alicheza kwenye level nzuri kweli kweli ya ushindani, akitumikia pia kikosi cha Manchester City. Imepigwa pasi ndefu sana ile kumtafuta Ahmed, mfungaji wa bao, weka cross, kuweka ndani katika nafasi nzuri, Otavio! What a chance! Moja kati ya nafasi nzuri sana, Otavio alikutana na mpira mzuri sana wa kwake Ahmad Jamal. Tazama namna ambavyo ilinyongwa. Otavio hakusafiri sana, alichokifanya ni kuuelekeza tu mpira uelekee katika nyavu, lakini kipimo kimekuwa kikubwa, umekwenda nje. Kama watashinda Al Nassr itakuwa ni wasaa mwingine na wakati mwingine mzuri wa kwenda. Haya, hii mbaya, hii mbaya, na ni kadi ya njano inakwenda kutoka, mwamuzi akiwa hajapepesa macho. Kadi ya njano hiyo, alikwenda akaingia vibaya, mwenyewe anasema mbona kawaida tu, lakini mwamuzi anamwambia hapana, haijawahi kuwa kawaida kwenye mazingira namna hiyo. Kadi ya njano hiyo Alirajami akiwa anaonyeshwa, center back kwa kikosi cha Al Nassr. Tazama namna ambavyo ilikuwa, ulichezwa mpira akashindwa kucontrol, kaenda mbali, lakini alivyokwenda kuudokoa staili yake haikuwa nzuri, ilikuwa na hatari ya namna yake, na unaweza ukatazama Joao Pedro pana yule alikuwa ni Ahmed Saleh Bahusanyi akikumbwa na mguu ule, mwenyewe anaonyesha kwamba nilikanyaga nikatoa, mwamuzi anaonyesha hiyo hiyo. Bahusanyi yuko chini bado analalamika, pata maumivu. Hata hivyo Al Nassr wamepoteza wachezaji 11 mpaka hivi sasa. Hii hapa ilikuwa nzuri sana, aliweka Cristiano Ronaldo akigusa kidogo tu na amekwenda kutumbukiza Ahmad. Tazama Ronaldo katika mguso mdogo mno, alikuwa akitamani kufunga na kuweka mpira katika wavu, lakini Ayman Ahmad akaenda kumalizia kazi nzuri ambayo tayari ilishafanywa na Sadio Mane. Bao zuri kweli kweli akiwa amefunga Ayman Ahmad. Kama Ronaldo angekuwa ametulia sawa sawa, basi ungeweza kuona mpira umekwama kwenye wavu na jina ni Cristiano Ronaldo. Wakiwa unbeaten katika michezo 34, hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wametoka sare michezo mitatu tu na kushinda michezo 31. Lakini Al Nassr ama Al Nassr wao katika michezo 34 walishinda michezo 26, sare michezo minne na kupoteza michezo minne. Mwamuzi ameweka maamuzi yake sawa sawa, ni kama mambo hajakaa vizuri na anakwenda kutoa maelekezo kwa Alex Ceres. Ni Weli yule Walid vizuri. Haya, kadi ya njano hii hapa. Wakati huo pia akiwa anaelekeza kwamba huyu alikuja kunivaa, alikwenda akamvaa tu mtu. Haijawahi kuwa hivyo katika mpira. Yuko chini mtu. Ronaldo aliigonga kwa staili ya namna yake akitumia mgongo wake, lakini ukitazama kiatu kilinyanyuka juu cha Walid Al-Ahmad, alinyanyua zaidi kiatu chake na Otavio. Ronaldo anaonyesha kiatu umenyanyua mpaka hapa, hii ni judo brother. Ambia brother, hii sio mpira, inakuwa ni judo. Juu hakuna uwanja. Ronaldo amegoma. Otavio bado yuko chini. 30 dakika zimeshakatika mpaka hivi sasa. Al-Taawon 0, Al Nassr 1. Kocha mkuu wa Al Nassr huyo Reno. Wakati huo pia Walid bado ridhika jambo, na Ronaldo amekwenda kuzungumza naye. Ameshacheza kwenye maeneo mengi, anamwambia mpira wa juu unachezwa kwa kichwa brother, na ulimuona wewe ulikuwa mbele yake. Ronaldo anamwambia hapa tunaweza kucheza kwa mguu, lakini ikishakuwa juu huko brother, hakuna uwanja. Hakujawahi kutokea uwanja wa juu. Tazama Walid alinyanyua guu lake na lilifika katika kichwa cha Otavio. Moja kati ya faulu mbaya sana. Ye Walid akiwa anaonyesha hata juu tunaweza kucheza mpira. Sema mimi nimeucheza alafu umerudi chini. Ronaldo anamwambia haijai kuwa hivyo. Marcel Brozovic lakini amemwachia Teres akichonga malili, lakini ondoshwa bado tena. Ameamua kuacha mpira ambao umekwenda nje, utakuwa kurusha huo. Sadio Mane ni kama anataka kuchukua jukumu la kurusha mpira yeye.
Alex Telles amekuja anamwambia bro, wewe kuisaidia timu yake na wala timu yake haikufua dafu, licha ya kwamba Ureno walikuwa na wachezaji wengi wazuri, lakini bado hawakufua dafu. Haya, katika nafasi Joao Pedro, mama we, katika eneo ambalo hata ukudhani Joao Pedro amemtazama Bento alipo. Tazama hii ilidondoshwa kwa uzuri na Musa Barrow. Joao Pedro Buba akaipiga vile vile, Bento amekwenda kufanya kazi yake vyema sana. Ilipigwa ile ikawa inatambaa katika nyasi. Kama angeuacha Bento Kepski, story ingekuwa nyingine. Joao Pedro, Musa Barrow amebaki chini, mwamuzi anasema nyanyuka, mpira ni mchezo wa kugangamala, fanya kazi ya boli. Haya, imewekwa pasi upande wa pili sasa, atafanya nini Mohamed Mazuki? Mazuki na boli amemkamua mtu, imekaa sawa sawa ile. Ukisikia kukamua na kukunguta ndio huku. Joao Pedro tena. Muonja asali haishi kujilambalamba mara zote, ndicho ambacho anakifanya Joao Pedro. Sekunde chache zilizopita alifanya jaribio na hapa anafanya tena. Joao Pedro akiwa anatokea mbali, kama kuna kitu hivi amekigundua, na yeye ni raia kutoka Brazil. Bila shaka amegundua Brazil mwenzake Bento ana udhaifu kwa kiasi gani. Tazama hii long range katikati ya uwanja, ameamua kupiga pinpoint, imekwenda kwa uzuri kwake Sultan, ameshusha mali chini kisultan sultani hivi, gonga kwa kisigino, imekwenda kwa uzuri sasa. Otavio ameingia katika eneo la hatari, Otavio weka cross, Sadio Mane control yake haijakaa sawa sawa, chumba na seble. Abdullah cheza tena na Sultan, mipango inapangwa upya. Marcel Brozovic rudisha mali chini kabisa ile. Aymeric Laporte, mipango inaanzia kwake. Hawa ndio ma center back ambao wana uwezo wa kuchezea mpira, basi ni pamoja na Aymeric Laporte. Alex Telles Anasa, moja kati ya usajili ambao wameufanya ni mzuri, basi ni msimu uliopita fanya moja kati ya usajili bora kweli kweli, wachezaji wazuri wakiwa wamewachukua Marcel Brozovic, Alex Telles, Sadio Mane alifunga mabao mengi zaidi akiwa top scorer wa ligi ya Saudia, akifunga mabao 58, akisaidia Al Nassr katika mashindano yote akifunga mabao 58, mabao 15 akiyapika katika michezo 64 ya ujumla ambayo aliicheza akiwa na Al Nassr msimu uliopita. Joao Pedro imewekwa kwa uzuri kwake Musa Barrow, yanapigwa mawe tu hapa. Bento anapopolewa, yani amefanywa kama embe Bento. Tazama namna ambavyo ilikuwa kila wakipata wanapopoa kama embe tu. Hii sasa Bento alichelewa, lakini post imemsaidia Musa Barrow, raia wa Gambia huyo, alikuwa anajaribu kufanya jambo na jaribio lake, lakini hili Cristiano Ronaldo control yake haijakaa sawa sawa. Kwa kuingia hapa 60,000, wazungumzia capacity ya uwanja kama Benjamin Mkapa. Lakini huu ni uwanja wenye hadhi ya kama uwanja ule wa Chamazi. Haya, kabumbu limeruhusiwa kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, huu ni wasaa mwingine wa kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya pili. Ni Al-Taawon dhidi ya Al Nassr. Katika kipindi cha kwanza Al-Taawon wameondoka wakiwa hoi bao 1-0. Haya, Musa Barrow amelazimisha cross lakini haijakwenda sawa sawa. Saad bado anao mpira naye amelazimisha tena kucheza, lakini cross yake imekuwa kubwa sana, mpira umekwenda nje. Wanajaribu kuona namna gani ambavyo anaweza kuweka pressure. Mvua inanyesha kweli kweli, mvua inatandika. Wakati huo ni pressure tu katika mabenchi yote ya ufundi. Ronaldo gusa nkugusa, hiyo inaitwa, lakini umepotea. Amewekewa sasa Mazuki. Mohamed alikuwa kibi, amegusa tena Mohamed alikuwa kibi Mazuki. Wanao sasa mpira Al-Taawon, cheza kwake Musa Barrow. Musa Barrow, lakini mpira umekwenda katika mikono ya Bento. Krepski. Ilikuwa jaribio lingine wakipiga kutokea mbali, ni kama ukuta unaotengenezwa na Ali Lajami pamoja na Aymeric Laporte umekuwa mgumu sana kupitika eneo la katikati pale. Abdullah Sultan amepita katika nafasi lakini aliyewekewa ni Cristiano Ronaldo. Eneo kubwa la kucheza sasa. Haya, amewekewa tena Sultan. Ronaldo anaingia kwa kasi yake, atakutana na mpira, acha tuone. Sultan, mipango iko kwake Sultan, weka kwake Marcel Brozovic, memkamua mtu Brozovic lakini ameiseti, weka kwake Otavio, Ronaldo! Gonga Mpira lakini amekataa kwa uzuri kabisa mlinda lango Mason mwenyewe ni kama haamini hivi. Hoi bin Taban Kakule ni ngumu sana Sadi kufikia mpira haraka haraka. Sasa Otavio kwenye nafasi, igonga mali kwa kichwa lakini imekataa ile. Otavio tena ameuchukua, recovery nzuri ile. Marcelo Brozovic, Ronaldo naye amekuja chini lakini Otavio yuko hapa, ameiweka mali sasa. Aymen yuko katika mpira, Aymen gonga mpira ambao umemgonga mlinda lango na umekwenda nje. Aymen Ahmed anapita vizuri na bado ni moja kati ya wachezaji wenye hatari. Amefunga bao lakini haonekani kuridhika na kile ambacho amekipata. Hili kwenye jaribio lake lingine, mguu wa kwake Mason Tenorio ndio ambao umeweka lango salama mpaka hivi sasa kwa kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Haya, cross imechongwa ndani katika nafasi nzuri, Amekrapot amekosa target yake akigonga mpira kwa utosi. Otavio alikuwa ameiseti nzuri sana kwa Cristiano Ronaldo. Abdullahi Al-Kaibar pengine alikuwa na uwezo wa kwenda kuichukua. Musa Barrow ametafutwa, set mali ile ondoshwa. Hivyo Sadio Mane katika harakati za kwenda kufuata mpira amejikuta akiucheza umekwenda nje. Katika msimu uliopita timu hizi mbili zimemaliza katika nafasi ya pili na nafasi ya nne. Al-Taawon wao wamemaliza nafasi ya nne. Takujuza Mazuki tana mchezo wao mwaka 2020 ulitamatika kwa kufungana bao 1-1, lakini katika mchezo ule aliondoka akiwa bingwa alikuwa ni Al Nassr kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Haya, Joao Pedro umekwenda nje. Nafasi hizo hizo ambazo wanazipata ndio hizo hizo chache wanajaribu kuzitumia vizuri. Brozovic alili upande mpira umefika kwake Ali Lajami. Sultan Ahmed Sultan sasa katika nafasi nzuri, weka vipasi Cristiano Ronaldo! Madeiro mabegani, Ballon d'Or mabegani, lakini bado anaibeba na Al Nassr. Cristiano Ronaldo ni moja kati ya wachezaji ambao wamezoea kufanya kazi nzito kwa ajili ya wengine, lakini shughuli yake kubwa na nzito ambayo amekuwa akifanya ni kufunga na kupachika mabao. Super sana, ameendelea kuwa moja kati ya wachezaji wazuri sana. Hii hapa itengenezwa kwa uzuri sana, Ahmed akaiweka katika nafasi, akakaa nayo yeye, akamtafuta Sultan, vipasi nzuri, tap-in imezama katika wavu, mpira umepita tu shua, Mason hajauona. Tazama hii shua, mali imezama katika nyavu. Cristiano Ronaldo akiumalizia mpira mzuri kweli kweli, umekuwa tamu mno, ulikopigwa umekuwa ni pagumu sana kwa mlinda lango Mason kwenda kuzuia mpira. Ameshangilia kwa staili ile ile ambayo amezoea kuifanya Cristiano Ronaldo. Wakati huo Bento pia amefurahi kweli kweli. Bao hili la pili linaweka katika nafasi nzuri sana Al Nassr. Al-Taawon 0, Al Nassr 2. Bao bora kweli kweli na bao zuri akifunga Cristiano Ronaldo. Leo kuonyesha ubora wa kile ambacho wanakitazama, lakini Al Hilal nao wako uwanjani wakiwa wanatazama. Giroto pilishwa mpira katika nafasi nzuri sasa, atafanya nini? Weka shuti, lakini ondoshwa mpira ule. Ipigwa shuti nzuri na Mohamed Mazuki, alikuwa kibi akiwa ameiset, lakini hata hivyo Rapport alikwenda kuintercept mpira wa Flavio. Anza mpira bila shaka itakawa ni shambulizi la kujibu. Imeanziwa Sadio Mane, eneo kubwa la kukimbia na hekari kibao tu za kukimbia. Cheza mpira upande wa kulia sasa, pokea vyema ile Weka kwake Marcel Brozovic, gonga mpira ule kwa Sadio Mane, Ronaldo! Mpira umekwenda nje. Kazi nzuri sana Otavio alitaka kufanya jambo hapa. Ilikuwa ni bonge moja la bao, lingekuwa bao la kideo. Marcel Brozovic aliweka, Otavio ikakataa, Sadio Mane ikakataa, na Ronaldo naye akapiga ikakataa. Ukisikia siku ya kufa nyani miti yote huteleza, ndio hii. Lakini hapa nyani hajafa na miti imeteleza vile vile. Mpira umekwenda kugonga nguzo na kwenda nje. Licha ya kwamba Al-Taawon wako wengi upande ule wa Al-Nassr, lakini Al-Nassr wanaonekana kuzipiga pasi na zinafika, hawapati pressure ile ambayo pengine tarajiwa wanaweza wakawa wangeipata. Teres, Sadio Mane anaingia katika nafasi nzuri. Sadio Mane amembabatiza tena mlinda lango. Inakuwa ni nafasi nyingine ambayo Sadio Mane ameipata, lakini ameshindwa kuitumia. Anafanya kazi nzuri sana Mason akitoka na kulipunguza lango. Yuko pale akiwa anajiandaa kuingia Anderson Souza Conceição. Liska Abdullahi ameichukua mali vizuri sana, weka kwake Marcel Brozovic, utafika mpira ule. Haya, mpira umefika lakini haujamfikia Marcel Brozovic. Hata hivyo bado ameichukua tena, recovery nzuri. Otavio yuko yeye, aliyeko karibu ni Cristiano Ronaldo. Sadio Mane amesogezewa, yuko na mpira, pitisha pasi ile imewekwa kwa uzuri sasa. Haya, yuko Ayman Ahmed, ni yeye Ayman Ahmed, cheza na Sadio Mane, lakini mpira umeondoshwa. Ni kama wanachezea shilingi chooni, lakini pia ni kama wanazichezea chezea bahati nyingi ambazo wanazitengeneza. Hii hapa ilikuwa ni pasi nzuri muro sana, Marcel Brozovic akimuona Sadio Mane alikuwa onside. Sadio Mane akaingia kwa kasi ya namna yake, lakini kuchagua wapi upeleke mpira akakataliwa na Mason aliyeingia akilipunguza lango. Brozovic huyo aliamini haikupaswa kuwa kile ambacho kimefanyika. Dakika 76 zimekatika mpaka sasa. Al-Taawon 0, Al-Nassr bao mawili. Mpira wa kutenga huo, Mazuki nyuma ya mpira, Mohamed Mazuki amecheza ndani, gonga kwa kichwa mpira ule, lakini target imekuwa issue, mpira umekwenda nje. Joao Pedro akiwa naamini alikuwa katika nafasi nzuri ya kucheza mpira, kwenda akausogelea mpira yeye mbele ya Cristiano Ronaldo, lakini ameshindwa kuupeleka katika target. Haya, Otavio Talisca sasa ameingia mchezoni, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na wakati mzuri msimu uliopita, lakini majeraha ndio ambayo amemfanya asianze katika mchezo wa leo. Sadio Mane mpira ameupokea vizuri, ulikowekwa ni kwake Alex Telles, weka cross, lakini Mason mpira hujampa pressure yoyote.
Itafuta Mazuki katika nafasi nzuri sasa. Mazuki weka cross katika nusu. Kosa kuweka vizuri. Eto anavyokuonyesha kama hana pressure hivi. Mazuki alikwenda kwa kasi yake, lakini ndio hivyo. Tawai mpira, yes ameuwai. Marcel Brozovic. Rejeshwa tena mpira chini ule. Memkamua mtu vizuri, mabadiliko hayo. Abdullahi Al-Khabari naye amekwenda nje. Ali Mukhtari ameingia. Mabadiliko mengine ni Sadio Mane amekwenda nje. Mohamed Marani ameingia. Mohamed Mazuki kwa Kibi amenyang'anywa mpira. Marcel Brozovic. Talisca. Kana mpira umerejeshwa chini akiwa ameucheza dogo ambaye ameingia Mukhtar. Mukhtar tena. Zaidi dakika moja tu kufika 90 za kuhesabu. Sultani upande wa kulia amejaribu kuswitch upande ule kumtafuta mtu katika nafasi ya chatuone utafika ama utafika. Chukua Fahad. Flavio Ashraf amebadili upande sasa. Anapiga hivi lakini ajikuta akipiga manati. Sultan. Joao Pedro, Musa Baro, Ashraf. Ameona mbele pagumu, amerudi chini. Sogeza mali ile imesogezwa sasa kwake Walid. Kiroto cheza na mlinda lango Mason. Katikati ya uwanja mianya inaonekana. Kwa mechi fulani hivi kila timu inajaribu kumfundisha mwenzake namna ya kucheza na kupigiana pasi. Musa Baro wekwa tena mali ile kwake Saad. Mpira ule lakini amekataa kwa uzuri kabisa center back ya nguvu Ali. Haya, umepigwa mpira mbele wa kung'ang'aniana ule. Hii itakuwa ni 50 kwa 50, lakini amekuwa 50, lakini amekwenda kucheza na kuondosha mpira Walid. Zile 90 tayari zimesha katika mpaka hivi sasa. Al-Taawon bila shaka watakuwa wanasali kwa namna yao, lakini mpira mara zote ndivyo ambavyo ulivyo, haishi mpaka itakapokwisha. Yuko chini mtu akiwa anaendelea kupokea matibabu. Dakika 3 zimeongezwa, moja tayari imeshakatika, zimesalia mbili. Acha tuone hizi mbili. Wakati huo mtu yuko chini, bado mashabiki wa Al-Taawon wanaendelea kuhanikiza hanikiza. Marcel Brozovic wake katika harakati za kuokoa mpira, ijikuta amekwenda kumgonga vibaya katika goti.
Natazamwa pengine tukio hili kuona kama linaweza kufaa kuwa red card. Ni potential red card inatazamiwa. VAR inajiridhisha na jambo. Tazama Brozovic namna ambavyo alikwenda kucheza mpira. Lengo lilikuwa mpira lakini aliukosa mazima. Haya, mwamuzi amejiridhisha kwa VAR. Amerejea na imekuwa ni straight red card. Tafsiri yake sasa ataukosa mchezo wa fainali Marcel Brozovic. Na kwa muda namna ambavyo umesalia, ni wazi kuwa Al Nassr wanakwenda katika hatua ya fainali na itawabidi Al-Taawon kufanya miujiza ili kuipoka nafasi ya Al Nassr. Lakini bado wana dakika na sekunde kadhaa za kucheza wakiwa pungufu. Marcel Brozovic ni kama hajaridhika. Joao Pedro amenyanyuka, wachezaji wote wa Al-Taawon. Inaweza kuwa ni last chance kwa kile ambacho kinaendelea. Dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa kimataifa wa Prince Sultan bin Abdulaziz. Dakika 90 ambazo Cristiano Ronaldo anaonekana akiwa anazungumza jambo. Wakati huo pia Sadio Mane akiwa katika bench zungumza, wakati huo amekwenda kutoa maelekezo vizuri, pengine hajaridhika na kile ambacho kimetokea. Kadi nyekundu ile haijawaridhisha sana Al Nassr. Amekwenda wachezaji wote, Otavio pia amekuwa sehemu ya wale ambao wamekwenda kuzungumza. Amekuwa pote, amekwenda kutoa tu pongezi. Ni futa Al-Taawon 0 Al Nassr 2, mabao yakifungwa na Ayman Yahya pamoja na Cristiano Ronaldo dakika 57 na dakika 8.
TV3, TV3, game on.